Nyota ya Hamisa Mobetto imeendelea kung'ara na ukiachilia mbali kuwa mwanamke ambaye ana followers wengi baada ya kumpita Wema Sepetu, sasa hivi pia ameendelea kupata madili mengi zaidi, na kama utakumbuka mara ya mwisho pia aliongelea dili lake la Codetech ambalo lilipata, na leo hii tena ameita waandishi wa habari kutambulisha dili lake jingine ambalo amelipata la ubalozi. Hamisa amezungumza kuhusiana na dili hilo pamoja na mengine ambayo ningetamani sana uweze kuyasikia kutoka kwake kuhusu na maisha yake. Huyu hapa Hamisa Mobetto.
Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Prima Afro ndo kampuni ya kwanza kuniamini na kunichagua kuwa balozi. Yaani Prima ndo ilikuwa kampuni ya kwanza ambayo ilinifungulia mimi njia. Na ndio maana mpaka leo hii tupo. Kwa hiyo leo tunaingia mwaka wa 7 tangia nimeanza kufanya kazi na Prima Afro. And leo tuna mambo mengi. Soma la mkataba wangu mpya na kampuni hii ya Prima Afro, na pia tuna semina zetu, na pia tutakuwepo Sabasaba, na pia nimechaguliwa kuwa balozi wa branches zote za Prima Afro. Prima Afro tunapatikana katika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali Afrika, lakini nimepewa Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa hiyo asante jamani kwa kuniamini. Na mshahara nimeongezewa jamani. Kwa hiyo yeah. Pia tutakuwa na uzinduzi wa nywele. Nadhani vitu vingine nitamwachia bosi hapa aongee. Mimi nataka tu kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kwa kuja.
Tutaanza na kumsainisha mkataba kama jinsi alivyosema, lakini si mkataba ule wa kawaida. Sasa hivi ni mkataba wa nchi tatu. Hamisa amekuwa balozi wa miaka 7 sasa hivi kwa Prima, na tumeona ni sahihi zaidi kuendelea kutanua image ya kampuni yetu kwenye hizo nchi nyinginezo ambazo ni Kenya na Uganda. So sasa hivi ni balozi wa nchi tatu. Kwa hiyo zoezi la kwanza litakuwa ni kusaini mkataba.
Yeah, okay.
So, hii hapa.
What do I sign?
Utasaini hapa, jina hapa.
Okay, can I just sign from here?
Yeah, sure.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni mkataba wa miaka mwaka, lakini still nchi tatu ndo ninachomaanisha.
Mashindano ya Miss Higher Learning ni hatu guys. Mashindano ya Miss Higher Learning ni moja ya ngazi ya urembo ili kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo hili Miss Tanzania apatikane, lazima kuna Miss huku chini zinafanyika ili aweze kupatikana mrembo wa Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Higher Learning ni sehemu ya njia ya mamisi kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni top 3 ama top 5 inaenda.
Inategemeana, inategemea.
Yeah, inategemea na mwaka. Kwa hiyo normally huwa labda top 5 nzima Miss Higher Learning wataenda kushiriki Miss Tanzania ama top 3. Yes.
Tulikuona umekuja na usafiri, pengine tukasema labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata sasa hivi, tuliona ulikuja na jipu.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Tunasikia mara nyingi tunakusema unapenda gari hii, sio?
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swali la dada pale alikuwa hajawekwa sawa vizuri.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima Afro, lakini tunafahamu wewe ni msanii at the same time. Tunafahamu na Mobetto Stylish, unafanya vitu vingi at the same time.
Sana.
Lakini exactly nataka tujue mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima. Unajua kabisa ni Prima ndo nimepata huu mpunga. Kama ni magari, kama si haba.
Maana miaka 7 si haba.
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
So tujue umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience. Na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza.
Yaani nalipwa hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Hongereni kwanza, ni miaka mingi sana mmekuwa kama familia. Naangalia nywele mpya Fantasy, naangalia na jina la mtoto wa Hamisa, na kama vinaendana. Pengine kuna ubalozi na yeye mnamtengenezea kwamba anafuata nyayo za mama yake au uhusiano uko vipi?
Ikiwa muda sahihi Hamisa akituruhusu tutafanya hivyo, tunatamani. Ni mzuri kama mama yake, uongo?
Lakini yeah.
Ah, basi.
Hamisa, kwako wewe hupendi kumexpose sana Fantasy. Kama wakikufuata na dili la namna hiyo, uko tayari kumweka?
Wameshanifata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani, sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu upo ataukuta.
Okay, na ni
Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya. Kusema kweli kwanza of course kama balozi ni kazi yangu kutangaza nywele ya kampuni ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo of course mteja akija kuuliza swali lolote la nywele nitamdirect Prima Afro. Yes, na kuhusiana na kama siku moja ningependa kuwa na nywele zangu au nini, nadhani katika wakati ambao utafika vitu vitaonekana. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Ni moja ya matamanio.
Siwezi kusema kama moja ni ya matamanio, lakini labda ukifikiria kibiashara zaidi, mimi ni mfanyabiashara. Nikiona kama kuna chance ya kupata mapene zaidi hapo, inshallah.
Basi naomba la mwisho moja.